Kikundi ambacho amepata milioni 25 aje hapa. Milioni 25, mwenyekiti. Kina mama yupo? Aliyepata milioni 20 25? Leta mic hapa. Kwa kina mama aliyepata milioni 25 aje. Aliyepata milioni 10 kina mama, njooni hapa. Milioni 10 kina mama. Wenye viti tu. Ambao vikundi vyao mpata milioni 10. Haya, wewe njoo zungumza hapa. Umepata shilingi ngapi, mnafanya nini?
Tumpata milioni 25 kujishughulisha na shughuli za mbao.
Shughuli za mbao.
Ndio.
Milioni 25.
5.
Kikundi chenu kina watu wangapi?
Tupo watano vijana.
Watu watano vijana. Wapigieni makofi.
Mama Samia oye! Tumchague mama jamani, kazi endelee.
Haya, unawaambia nini vijana wenzako kuhusu mikopo ya halmashauri?
Na washauri vijana wenzangu tunaojishughulisha na shughuli mbalimbali, tuombe hizi hela zitusaidie kwenye kujiinua kiuchumi. Hela hazina riba, zinatusaidia kweli. Kuhangaika huko kwenye vikoba na nini, tunapoteza muda wetu.
Asante. Nenda wewe.
Mama Samia oye! Kikundi chetu tumepata milioni 20.
Kinahusika na nini na mko wangapi?
Tupo watano, tunahusika na ufugaji wa nguruwe.
Ufugaji wa nguruwe. Kabla ya hapo mlikuwa mnafanya nini? Wewe ulikuwa unafanya nini kabla ya hapo?
Ni mjasiriamali nafanya.
Ulikuwa unakopa shilingi ngapi kwenye kikundi chako kabla ya kuja kwenye halmashauri?
Nilikuwa sijawahi kopa kwenye halmashauri, ndo mara yetu ya kwanza.
Ulikuwa unafanyaje ujasiriamali wako?
Nilikuwa nafanya biashara ya nguo,
Uliwahi kukopa benki?
sijawahi.
Unaonaje kwenye kupata hela ya halmashauri?
Tumenufaika, tunaendesha mikopo yetu vizuri na tunaendesha biashara yetu vizuri na ufugaji wetu vizuri.
Haya, nenda mama wa kitoto. Karibu.
Asante. Sisi kwenye kikundi chetu tuliomba milioni 20, tumepewa milioni 17. Tunamshukuru Mungu hata hiyo milioni 17 kwa sababu tuko watu watano kwenye kikundi chetu. Tunafanya kila mmoja na shughuli zake. Kuna wengine wanafanya mgahawa, wengine wana biashara za duka, wengine wana genge na biashara mbalimbali. Kwa hiyo tulipopewa hiyo hela, tunamshukuru Mungu kwamba kila mmoja ameingia kuwajibika kulingana na fedha aliyoiomba, amepewa kulingana na hitaji lake. Tunashukuru.
Wewe unavyoona unaweza kurudisha hiyo hela?
Bila shida.
Unafanya biashara gani wewe?
Unafanya biashara ya duka.
Haya.
Asante.
Wewe tayari? Njoo mama.
Mama Samia oye!
Oye.
Mimi kwenye kikundi chetu tumepata milioni 10, tunajishughulisha na kilimo cha viazi. Tunamshukuru Mama Samia kutuangalia wamama, kutuwezesha. Tunamwombea maisha marefu, Mungu amfanikishe tena zaidi.
Asante sana. Ulishawahi kulima viazi?
Ndiyo.
Au ndo mara ya kwanza?
Hapana.
Una miaka mingapi unalima viazi?
Ni karibia miaka 10.
Heka moja mwaka jana umepata gunia ngapi?
Nimepata gunia 120.
Heka moja.
Ndiyo.
Ukauza shilingi ngapi gunia?
Tukauza, tulikuwa tunauza kipeto 60,000.
60,000.
Ndiyo.
Kwa hiyo 120 ukapata milioni 6, milioni 7. Na mwaka huu unataka kulima eka ngapi?
Tumelima eka 3.
Eka 3. Mko wangapi?
Tupo watano.
Watano.
Ndiyo.
Mnatarajia mvune kiasi gani kwa eka?
Tunatazamia tuvune magunia hayo 120 zidisha mara 3.
Okay. Lakini nadhani mnaweza mkavuna zaidi.
Ndiyo.
Hongera sana mamangu. Leta mkono, mpe swali mkono.
Mama Samia oye!
Ndio.
Sisi kwenye kikundi chetu tumekopa milioni 10. Na hiyo milioni 10 tumegawana, kila mmoja anafanyia kazi zake. Tuliamua wote kwa pamoja, kila mmoja akalimie shamba la maharage. Kwa hiyo tunaendelea na
Ulishawahi kulima maharage?
Ndio.
Mwaka jana umevuna kiasi gani maharage yako?
Nimevuna debe 30 kwa eka moja bila kutumia mbolea.
Debe 30 kwa eka moja bila kutumia mbolea. Debe moja shilingi ngapi?
50,000.
50,000. Rasi, fanya mahesabu hapo. Milioni 1 na laki ngapi hizo? Na laki 5. Rasi, unaona hayo mambo? Agata, umesikia? Debe 30 bila kutumia mbolea. Milioni 1 na laki 5. Si mnaona namna ambayo tunasaidia watu? Haya, mama mwingine njoo.
Sisi ni kikundi chetu kinaitwa Tunaweza, akina mama tunaweza.
Kikundi hiki awamu hii ni awamu ya pili kukopa. Tuliwahi kopa, tuliomba mkopo wa milioni 10, tukapunguziwa tukapewa milioni 8. Lakini kipindi kile tuliomba kwa ajili ya ufugaji wa nguruwe. Baada ya hapo tuliendelea kufuga, tulifuga nguruwe na sasa hivi tukaomba milioni 15. Tunashukuru kwamba milioni 15 zote tumepewa, na safari hii mkopo wetu tumeomba kwa ajili ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Tunategemea kupata ng'ombe watano na kwenye kikundi chetu tuko watu watano. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutufikiria akina mama na kutuondoa kwenye hali duni na kutupaisha kwenye maisha haya.
Mama Samia hoye!
Oye!
Sasa nashukuru sana kwa kupata mkopo kwa sababu sisi ni kundi la watu wenye ulemavu. Kwa na mimi kama ni mojawapo wa kikundi hicho, na mimi nimeomba mkopo nimepewa. Kwa naomba walemavu wenzangu wasijifiche majumbani. Hela za serikali zipo, tuzitumie, tufanye kazi. Ulemavu sio tatizo, kikubwa serikali inatusaidia tena inatujali sana. Asante sana.
Umepata shilingi ngapi?
Milioni 2.
Umepata kama mtu binafsi au kikundi?
Mtu binafsi.
Kwa walemavu tumejaribu kuwa na flexibility kwamba unaweza kujikuta wilaya nzima watu wenye shida ya ngozi, walemavu wa ngozi wako wawili. Sio, unanielewa? Kwa walemavu au walemavu wa viungo. Kwa wewe unafanya biashara gani?
Nafuga nguruwe.
Safi kabisa, pambana.
Asante sana.
Maisha mapambano.
Sisi ni walemavu, nilipata mkopo wa milioni 10.
Ndio.
Nimefungua duka spare ya baskeli na pikipiki.
Na unaweka utarudisha.
Na nawaka nitarudisha.
Una watoto wangapi babangu?
Na watoto watatu.
Safi sana. Mungu akubariki.
Asante.
Ukumbuke tu tukifanya maboresho ya bima unakata na bima yako.